Bana, usiku wa kuamkia leo ilikuwa ni moja kati ya usiku mzuri sana kwa msanii kutokea katika lebo ya Konde Music Worldwide. Hapa nikiwa nazungumzia Konde Gang, na ni IBRAAH ambaye alitoka na furaha nzuri sana kutokea pale EFM ambapo alipewa tuzo ya The Best Upcoming Artist mwaka 2020 kupitia katika kipindi cha The Empire ambacho kinafanyika na Jonijo pamoja na Dozen. Sasa nikukaribishe kwenye E-Trend kukupa story nzima kuhusiana na hii tuzo ambayo ameipata IBRAAH na imekuwa vipi. Design kama watu hivyo hawajaielewa eh. Karibu sana, mimi naitwa The All Time Blessed Presenter Mirado, lakini pia siko peke yangu katika kuhakikisha kukupa hii story nzima, niko na Sarafin Jerry. Nikukumbushe tu kwamba Tecno Mobile TZ sasa hivi wameweka bidhaa yao mpya sokoni, nayo inafahamika kama Tecno Camon 16, ikiwa ni simu nzuri kabisa ambapo unaweza ukajipatia simu hii ukipita kwenye maduka yao popote pale nchini, alafu ikawa fresh kabisa. Lakini pia Victor Electronics, hawa ni wauzaji wa vifaa vya majumbani pamoja na ofisini ambavyo vinatumia umeme, ambapo unaweza ukawacheki nao kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama Victor_electronics, alafu ukawaambia bwana, mimi nahitaji kifaa fulani, alafu wakakupatia pia, na ukawasiliana nao kupitia namba 0714135943. Lakini pia Lifeline Technology, hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali za kisasa kabisa. Unaweza ukawacheki kupitia ukurasa wao wa Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Sasa kupitia story ambayo nimekuambia hapo awali ni kwamba IBRAAH ameweza kupewa tuzo bwana kupitia kipindi cha The Empire ambacho kinafanyika na Jonijo pamoja na Dozen.
Empire, Empire, Empire ina Grammy zake. Empire ina Grammy zake, na hii imekuwa ni surprise Amirado. Imekuwa ni surprise kwa sababu hatukuwahi kuona before tuzo zinatolewa na kipindi husika. Either ni cha Drive au hicho cha entertainment na vipindi vingine vingine. Hii imekuwa tofauti kidogo, lakini pia watu pia wameipokea tofauti. Kwa sababu gani? Kuna baadhi ya watu wanasema unampa tuzo umemshindanisha na nani? Lakini wao hawajatoa vigezo kwa nini wamempa tuzo, unajua eh? Lakini wao wamesema kwamba kwa mujibu wa crew ya Empire wameamua kumpa tuzo ya Best Upcoming Artist kwa mwaka 2020. Nimeona baadhi ya watu wameichukulia positive, nimeona kuna watu wameichukulia negative. All in all, tuzo anaimiliki IBRAAH.
Oh yeah. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanajaji sana kama ulivyosema Sara ni kuhusiana na vigezo ambavyo wamevichukua wao kama Empire, wamefanya nini mpaka wakaona kwamba IBRAAH ana deserve kupata hii tuzo ya The Best Upcoming Artist ya mwaka 2020.
Na wamemshindanisha na nani?
Ya, wamemshindanisha na nani? Sasa nikipitia kwenye posti ambayo ameposti Jonijo, ambaye ni moja kati ya watu ambao wanafanya kipindi, I mean presenters ambao wanafanya kipindi, akiwemo yeye pamoja na B Dozen. Sasa yeye posti yake ni kwamba ameandika tu hongera kwa IBRAAH Empire Top Flow, akatag na EFM Tanzania kwa sababu hakutaka kama kuongea maneno mengi hivi kwa sababu wao wenyewe ndio ambao walimkabidhi hii tuzo. Kwa hivyo wana kila sababu na wanajua ni vigezo gani ambavyo walivichukua katika kuhakikisha IBRAAH anakabidhiwa trophy yake kwamba yeye ndio the best upcoming artist kwa mwaka 2020. By the way, ukimzungumzia IBRAAH nadhani ni moja kati ya wasanii ambao pia wana deserve kwa upande fulani kupata hii tuzo kwa sababu ametoka kwa kipindi kifupi sana. Ukiangalia alitoka kwenye kipindi ambacho corona ndio ime take over karibu dunia nzima, and still IBRAAH huyo hapa tunamzungumzia sasa hivi ni moja kati ya wasanii ambao huwezi kuacha kutaja jina lake kwenye upcoming artist.
Okay, lakini pia yeye mwenyewe IBRAAH katoa shukurani zake kwa watu ambao wamempatia hiyo tuzo. Nimeona akina Kili, akina Chidi wamemposti kama hongera bro. Barnaba pia ka comment kwamba hiyo kubwa sana hiyo yeye kupewa tuzo, lakini hii nafikiri ni ubunifu wa watangazaji husika. Unajua eh? Kila mtu anafanya kipindi cha kwako unakifanya vipi?
Oh yeah.
Shaelewa. Kwa wao wamekuja na tuzo zao, huwezi ukajaji. H Baba aliwahi kumpa tuzo Harmonize, unajua eh?
Oh yeah.
Lakini pia H Baba yeye aliwahi kupewa tuzo na mamake. Huwezi ukajaji eti kwa nini umempa tuzo H Baba? Kwa nini umempa tuzo Harmonize? Ni tuzo ambazo sio zile kama tuzo kubwa tunazoziangalia kama let's say Grammy, wataamua tu wampe huyu bila kutaja anashindana na nani. No, hii ni tuzo ambayo ni kama heshima ambayo wao wameamua kumpatia. Unajua watu inatakiwa wafahamu, sio kila tuzo ambayo anapewa mtu ni kwamba lazima ashindanishwe ndo Apewe mtu fulani aonekane kama mshindi. No, saa nyingine sio mashindano, tuna appreciate unachokifanya, unajua eh? Japo comments zimekuwa ni nyingi, watu wana blame kwamba kwa nini Ibraah mmemshindanisha na nani na nini, lakini hiyo mi kwangu siichukulii kama tuzo kawaida, naichukulia kama heshima. Yaani kama ambavyo kuna kuwaga na vipengele vya kutoa tuzo za heshima BET huko Grammy, basi hiyo tuzo na wao mi naweza nikasema ni heshima kwamba wametambua kwamba yeye ni msanii ambaye anakuja, sio kwamba yeye ni the best kuliko wote, ila kwa upande wao wameona yeye ni the best, ndio maana wameamua wampe bila kusema kwamba umemzidi mtu fulani. No, kwetu sisi kipindi chetu Empire, Ibraah ni the best.
Kuna baadhi ya comment hapa, acha nipite nazo, ambazo kupitia posti aliyoiweka Jonijo ambaye ni mtangazaji ama memba wa kipindi cha The Empire. Kuna huyu hapa anaitwa Janet Sengerema ameandika, safi sana Ibraah anajitahidi sana, anastahili kupata iwe shule na kwa media zingine kuwajali wasanii wetu. Lakini huyu hapa anaitwa Official Kambi ameandika, Jonijo toka lini ukaanza kuwa mnafiki ndugu yangu? Lakini pia Zuchu Sadia huyu ameandika, huu ni upotoshaji mkubwa sana. Kipi cha ajabu alichofanya? Mtu hata hajawahi fanya show kando na Sayona eti mnampa tuzo. Ngoja nicheke niongeze siku mimi. Lakini mwingine huyu hapa anaitwa Sigo Daudi ameandika, nominees walikuwa kina nani au mi sielewi tofauti ya tuzo na zawadi. Lakini huyu hapa mwingine anaitwa Black J ameandika kwamba ya ni kweli na upo sahihi sana na kuunga mkono 100%, na hii ni kwa sababu Zuchu ni wa sayari nyingine. Lakini pia huyu hapa anaitwa Hussein JR ameandika, eti best upcoming artist, hebu kawaulize Sound City kwanza. Sasa nadhani kila mtu anakuaga na maoni yake kutokana na kitu kinapofanyika, kwa sababu kama Empire wamempa Ibraah still kwamba kuna wengine watajaji kwa nini amepewa Ibraah, lakini kuna watu kama asingepewa Ibraah still nao wangezungumza kwamba kwa nini hamjampa Ibraah, kwa sababu amefanya 1 2 3. Nadhani hakuna mtu ambaye anakubaliki moja kwa moja kwamba msanii fulani ndiye mkali, kwa sababu kila mtu ana views zake, si ndio?
Alafu pia Ami, kwani hizi tuzo wamewahi kutoa before?
Hapana.
Wameanza na Ibraah, unajua nani anakuja? We don't know aim yao ya kutoa tuzo ni nini. Hem, tuangalie kwanza wao wanaendeleaje na tuzo zao, unajua zile.
Oh yes, sasa acha nipite pia na posti ya ambayo ameiposti Dozen ambaye ni pia ni member wa kipindi cha Empire. Ameandika because it's Empire, congratulations Ibraah, akiwa ameposti picha ambayo inaonyesha hii tuzo ambayo wamempa Ibraah siku ya jana, na chini yake bwana, huu ndani watu hawana namna. Imebidi tu wajaribu kucomment na kuonyesha jinsi gani wameipokea hii issue. Sasa moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kupitia kwenye post ya Dozen ni posti ya Barnaba Classic. Ameandika tu kubwa sana hii, alafu akaweka vimoji kama vya kukubali hivi na moto, yani ikawa kizazi sana. Lakini pia huyu hapa anaitwa Kid Steel ameandika well deserved. Steven Lamuel ameandika mnapiga bomu mortuary, mnajisifu mmeua. Alafu mwingine anaitwa Nice Boy TZ ameandika du, kweli game gumu, mmeamua mjipe tuzo wenyewe. Comment nyingine huyu hapa anaitwa Tom Charles ameandika kwamba kwa vigezo vipi mkuu unaanguka mzee, jithamini, utamwaminisha nani ya kuamini? Kama ameweka maswali hivi akauliza. Sasa Sara, mimi nadhani kila mtu anajaribu kuonyesha ni jinsi gani amepokea hii issue, lakini kwa Ibraah mwenyewe kwake ilikuwaje?
Ibraah yeye hajataka kufanya mambo yawe mengi na nini, akaweka picha yake anapewa tuzo pale, wamepiga picha pale, afu akaandika shukrani sana, akawatagi pale TV Tanzania, akamtagi Jonijo, akamtagi Bidazan. Lakini picha ya chini aliandika kwamba shukrani sana mashabiki zangu, watu wangu wa nguvu, ninyi ndio mnanifanya nizidi kujiona bora, nawapenda sana. Akaweka emoji mbili za love. Pia ninawashukuru kaka zangu Bidazan na Jonijo kwa kutambua ninachokifanya, Mungu awabariki sana. Akaweka hashtag Konde Music Worldwide, akaweka ndege na dunia, yani worldwide tunaupeleka muziki duniani, au vipi eh?
Oh yeah, sasa mimi niseme tu kwamba pengine natumaini kwa The Empire itakuwa ni tuzo ambazo zina mwendelezo, kwa hivyo tutaendelea kuona watu ambao wanafanya vitu vizuri ama muziki mzuri wanaendelea kupata tuzo, na pengine sio kwa wasanii tu wa muziki, lakini pia hata filamu, kwa sababu kama ni idea ambayo wamekuja nayo, kwa hivyo inaweza ikawa ni idea endelevu, alafu tukaona kwamba ni kweli kitu ambacho kinafanyika kiko sawa ama ni vipi. Tuachie comment yako kupitia ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini pia YouTube tunapatikana kama Rick Media, na ukatuambia bwana imekuwaje na we unaonaje kwa upande wako kwamba IBRAAH alikuwa na deserve kupata hii tuzo ya The Best Upcoming Artist, tuzo ambayo imeenda kwake, kweli alikuwa na deserve ama kuna namna ambayo imefanyika au vipi bana? Mimi acha nikuage hivyo.